Hakuna aliyewahi kuingia kwenye hii nyumba na akatoka salama. Labda damu yako isiendane na Chitoe.
Chitoe? Chitoe ni nini? Na wewe ni nani?
Kutaka kunijua haiwezi kukusaidia. Ila unaonekana ni mtu mwenye hofu na unauliza maswali mengi. Sijui nianze lipi kukujibu.
Anza na lolote unaloona wewe kwako liko sawa.
Chitoe ni kafara, na kama damu yako iendani na kafara husika, basi siku ukitoka humu ndani utatoka bila kujua chochote.
Ha? Kwani wewe nani?
Mimi ni kama wewe.
Ndugu yangu, nimekuwa nikikutafuta kwa wiki kadhaa bila mafanikio. Shida nini kwani?
Kwanza nikuombe samahani, maana nilipoteza simu alafu nikashindwa kukupa taarifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jana nimepata simu nyingine, ndio maana umenipata kwa urahisi.
Okay, pole sana.
Asante sana.
Sasa mimi dhumuni la kukutafuta nilikuwa nahitaji msaada wako, na naamini kutokana na uzoefu wako basi hili jambo linaweza likawa jepesi sana kwako.
Msaada gani huo kiongozi wangu?
Sofa kuna ndugu yangu alikuwa anahitaji mdada wa kazi. Hivi karibuni watoto wake watarudi kutoka shule, hivyo akaona ni vyema akipata mdada ambaye anaweza akawaangalia watoto kwa kipindi ambacho atakuwa pale nyumbani.
Aha. Anahitaji dada mwenye umri gani?
Nafikiri tu wadada wa kazi wanajulikana, ila kikubwa tu ni kwamba asiwe chini ya miaka 20 na asizidi 25. Nafikiri anaweza kafaa.
Basi sawa.
Kwanza niseme nashukuru sana, na ni matarajio yangu kwamba ndani ya wiki hii tutakuwa tumepata majibu sahihi.
Hilo limeisha kiongozi wangu, nitalifanyia kazi.
Nikutakia kazi njema.
Asante, nawe pia.
Kama mimi? Kama mimi kivipi?
Mimi niliingia humu ndani kwa kutumwa kama wewe, na ukiingia humu huwezi kutoka. Na kwa bahati mbaya damu yangu ilichaguliwa na Chitoe. Niliteseka kama wewe mpaka Chitoe alivyonichukua na kuniweka hapo ukutani. Hivyo naamini na wewe lazima ufe.
Hii imekaaje? Ngoja.
Kwa nini imekuwa hivi? Ina maana matangazo yote yametolewa au kuna nini kinaendelea? Shem. Shem. Hodi. Za saizi Shem.
Ah, salama tu.
Shem. Leo nimeona tukio la kushangaza sana.
Kuna nini Shem?
Yaani, nimepita sehemu zote tulizobandika matangazo ya kupotea kwa Sengo. Huwezi amini Shem. Sehemu zote hakuna hata moja.
Ina maana kutoka kuna mtu ametoa au?
Sidhani. Sio rahisi kutoa sehemu zote zile. Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea.
Unamaanisha nini?
Ni wazi kabisa kwenye hili ushirikina unahusika.
Ushirikina?
Ndio. Na kama si hivyo, basi kuna mtu wa karibu sana anahusika na hili.
Okay, ngoja. Shemeji, inabidi tukae sehemu tutulie ili tuangalie ambacho nini kitatokea.
Sawa.
Saizi
Salama. Habari yako?
Kwema.
Samani, namuulizia Kakoso.
Yupo. Karibu.
Asante.
Kiongozi. Alikuwa na shida na wewe.
Sawa, tupishe. Habari yako?
Najua unajua uko nje ya muda na ulishaharibu kila kitu.
Nalijua hilo, ila nilikuwa na ombi.
Kwa maelezo niliyopewa, haitakiwi uombe chochote, ila msaada wako pekee uliobakia ni kwenda kuzika hichi kitu nilichopewa. Na natakiwa uzike leo usiku, japo utakutana na vitisho vingi, ila kaza mpaka uzike.
Shemeji, tumeona? Yaani hakuna cha ushirikina wala nini. Hii ni vijana tu wameamua tu watu kuja kutoa, lakini hakuna lolote ile. Unajua tena vijana wa sasa hivi. Anaweza akapita akakuta tangazo kama hili limewekwa, akaja akatoa, akachana. Ila ni ili mradi tu roho yake rizike kufanya hivi. Lakini mimi sidhani kama kuna jambo la ushirikina hapo limetokea.
Shem. Yaani ingekuwa ni watu ndio waambizana wakabandue sehemu zote zile. Mimi sidhani kwa kweli. Kama ingekuwa ni watu tungekuta sehemu zingine zipo, sehemu zingine hamna, au wamechana nusu, nyingine inabakia, lakini hamna kabisa sehemu zote. Hapana. Kutakuwa tu kuna kanamna.
Shemeji, mimi naona haina haja ya kuwa na mawazo wala kukaa kuwaza sana wala kufikiria sana. Mwisho wa siku utakuja kuumiza tu kichwa chako tu. Sasa hivi mimi naona shemeji, kama tulivyokuwa tunazungumza toka mwanzo, sasa hivi ni kuzidisha tu maombi. Mimi na imani ndugu yangu huko aliko atakuwa yuko sehemu salama tu, hakuna shida yoyote. Labda ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo zimemkuta, ndio maana unaona yupo katika jambo kama hili, lakini usifikirie vibaya wala usimwezie vibaya, sawa? Mimi na imani tutamtafuta na tutampata. Kwa hiyo shemeji yangu, ondoa shaka kabisa, ondoa shaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu.
Shem. Haiko rahisi kama unavyofikiria. Yaani usalama siku zote hizo. Mimi najaribu kuvumilia lakini nashindwa. Yaani siwezi kabisa. Uvumilivu unanishinda. Imekuwa muda mrefu sana tunasubiri tu bila mafanikio. Aya, sawa. Tuache mvua inyeshe tuone panapovuja.
Sawa shemeji, basi mimi naomba nikuache maana nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa.
Haya.
Sawa, vitu.
Shemeji, kweli?
Bro, ngoja kwanza. Vipi ndugu yangu? Una tatizo gani? Mbona unapita pita mara unaenda unarudi unaenda unarudi?
Yaani ndugu yangu, nikienda kwa fundi na waka, nikirudi nyumbani nazima. Nikienda kwa fundi na waka, nyumbani nazima. Yaani mpaka nimechoka ndugu yangu.
Kwani umenunua wapi hii CPU?
Online.
Ah, hapo ndo ulipofeli. Wacha nikupeleke sehemu yenye vifaa vya uhakika. Unapata kompyuta aina zote.
Wapi huko?
Ah, tuliza pressure.
Ah, wow.
Karibu sana. Hapa ndo Mchamungu Computer Accessories, wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake, iwe hard disk, RAM, keyboard, monitor pamoja na CPU. Bila ya kusahau na flash pia zinapatikana.
Mchamungu Computer Accessories wanapatikana mtaa wa Greenery Koma, Kariakoo, karibu na kanisa la KKKT. Kwa mahitaji ya kompyuta na vifaa vyake, wasiliana nao kwa simu namba 0619207117 au 0766248475. Karibu Mchamungu Computer Accessories kwa vifaa bora na bei nafuu. Karibu tukuhudumie.